Tunawakaribisha sana watu walioko katika viwanja hivi, lakini pia mlioko mbali majumbani, ofisini, tunawakaribisha kufuatana nasi kwa ajili ya kubarikiwa na kipindi hiki. Kumbuka hii ni Star Religion, lakini pia Starlight, na kwa hivyo karibu sana. Bwana akubariki. Mimi ni Esther Ayubu, mwenzangu ni Chazi. Karibu sana kwa ajili ya kufuatana nasi. Bwana awabariki.
Watu wengi wanajiuliza, wanachanganywa, eti mtu akiamini naye anabatizwa, hata kama alibatizwa kwa maji machache, hivi inawezekana tena kubatizwa? Jibu, ukimwamini Yesu utabatizwa tena ndani ya maji mengi, maana umemwamini Mungu, umekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu. Jibu, ukimwamini Yesu utabatizwa tena ndani ya maji mengi, maana umemwamini Mungu, umekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu. Muone towashi akiwa naye Filipo, towashi alipokuwa akihubiriwa, wakitembea wakiwa ndani ya safari, ujumbe ukafika akamwamini Mungu. Ndipo towashi akasema, haya hapa maji mengi nibatize nami. Kweli towashi akabatizwa, nawe mwamini Mungu ndipo utabatizwa. Ndipo towashi akasema, haya hapa maji mengi nibatize nami. Kweli towashi akabatizwa, nawe mwamini Mungu ndipo utabatizwa.
Shukuru waimbaji wa kwaya ya Shuhuda kwa wimbo mzuri. Tangu nizaliwe sijawahi kusikia nyimbo nzuri kama hizi. Wananichanganya, karibu nataka kuruka. Lakini Bwana awajalie sana. Amina. Wangapi wanafurahishwa na nyimbo za kwaya hii ya Shuhuda? Punga mkono, haleluya. Hawa waimbaji wataokolewa kwa sababu ya kazi nzuri wanayoifanya. Jana tulijifunza habari ya siku gani ni ya ibada. Tukagundua kwamba siku ya ibada ni siku ya Jumamosi kutokana na maandiko matakatifu tuliyoyasoma. Habari nilizozipokea kutoka katika kijiji cha MAGULUKENDA, nusu ya wananchi wanamshukuru Mungu kwa hotuba iliyojaa ukweli wa dhati, na kwamba wanamshukuru Mungu maana wameamua kwamba wataitunza Sabato. Haleluya. Wengine wanasema mhubiri ametukwaza. Ninawaomba radhi, lakini ninachowaomba, hebu someni Biblia zenu. Okoyo siminza na Biblia ego ja mkanisa yandikire olosuku lwa Sabato Jumamosi aleo tatebile okwikola na ngosha umo agintwa nyaloba kwechala kujeshi kosiyandikile geke omwene molagagi tulagi kubutongi ache. Babana kaba kasoma ke Biblia, pungeni mkono mlioelewa. Uria alipewa barua na mfalme Daudi kwenda nayo kwenye vita. Wewe uchao tungaga halindi akaifikisha huko kwa shi inyalubi haile giki tulagi kubutongi abulakwe aho kabi nabi mwana otolo kubutongi obulakwa na kubulakwa ali habi ngwelo mukasiminzaga ne Biblia shande kilegeke olosuko lwa kwifula lo Jumamosi aleyo mtamanile halafu hangi mgwahageke na mukwazaga nilekejagi somagi Biblia mwilondeje Biblia izagyoni tegele kune tegeleka Biblia mpijiwe.
Amen.
Semeni amina.
Amina.
Ili muhakikishe kwamba yeye asema yanatoka moyoni. Na waomba radhi watu wa MAGULUKENDA, mweleweni Yesu. Nimepiga magoti, someni Biblia.
Amina.
Someni Biblia.
Amina.
Someni Biblia. Fuateni Biblia.
Amina.
Biblia ndiyo itakayotuokoa. Acheni kumchukia Peter Kilulu. Acheni kumchukia Peter Kilulu. Someni Biblia. Someni Biblia. Someni Biblia kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Leo kutakuwa na somo zuri watu wa MAGULUKENDA. Semeni amina.
Amen.
Kesho kutwa, kesho kutwa, kesho. Kesho.
Kesho.
Alalala. Intondo tulinalobatisho saa 6. Kesho saa 6 mchungaji Ayubu atasimamia ubatizo. Huyu mwenyekiti wetu wa mahubiri amesema kesho saa 6 ataendesha ubatizo kwa watu wa MAGULUKENDA. Wale mliokuja mnahitaji kubatizwa, baada ya somo hili nitawaita hapa mbele ili muungane na wanawake wengine waliojitoa wiki nzima kubatizwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tondolo batisho. Ona mbala usohaho kwa bagaminze obona go kwali hoi. Hebu simama mzee Musa. Huyo hapo, punga mkono. Maji yameyaona. Tutakuja hapa kesho asubuhi. Tutakuja hapa kwenye eneo la mkutano. Tutamkuta mchungaji Ayubu, tutamkuta mzee wa kanisa la MAGULUKENDA, tutawakuta waimbaji wa kwaya ya Shuhuda. Kesho saa 3 kwaya itakuwa hapa. Kesho saa 3 kwaya itakuwa hapa inaimba.
Amen.
Wale wanaotaka kwenda kubatizwa saa 3 hano hano.
Amen.
Amina.
Amina.
Mugwisanga na hikwa igwe mpaka kesho saa 3. Oyosika saa 6 twapishiwa toja kubatishwa. Mchungaji Ayubu amesema wote watakao Kesho atawapatia chakula cha mchana, msihangaike.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo to mala to shida. Kwa hiyo wale ambao mnapenda kubatizwa kesho, baada ya hotuba hii nitawaita, mtakuja hapa. Kama wapo mmekuja leo, mtaungana na wale wa zamani, mtakuja hapa tuwapatie ombi la pekee kwa ajili ya ubatizo.
Amina.
Somo la leo linasema kaburi la dhambi limegunduliwa MAGULUKENDA, au ubatizo wa kweli ni upi? Ndio somo la leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, saa imefika uweze kuinuliwa katika viwanja hivi. Ninaomba Roho wako Mtakatifu atufundishe kulielewa neno, lakini malaika zako watakatifu waungane na kundi hili ili tuweze kujifunza pamoja kuelewa ukweli wako. Watu wasiniangalie mimi, mimi sina chochote, mimi siwezi kuwakwaza watu, mimi ni mavumbi. Waiangalie Biblia inavyosema waweze kuokolewa, na jina lako lidumu kuwa ndani ya maisha ya watu wa MAGULUKENDA. Baba, kaa pamoja nasi katika somo hili kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Marko 16 fungu la 15 na la 16.
Marko 16 fungu la 15 hadi 16. Anasema, Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote,
Inasemaje? Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Fungu la 16 Aaminiye na kubatizwa,
linasemaje? aaminiye na kubatizwa Anayeamini na kubatizwa.
ataokoka.
Bakikolo Yesu agohayaga jagi Muse mukalomele uyo ozunya nagobatijiwa huyo alapela ya haya Biblia gobachiwaga moto kalaganga gobachiwa hano pasito ologobachiwaga moto akano pasito nabo ngoirunda lunda lolo uyochela kwa jina la Baba na Mwana obatishi yagwa uza wasikirwa onke kwa jina la Baba na la Mwana obatishi yagwa na hogalo batisho. Kuna ubatizo mwingine wa kunyunyiziwa maji kichwani. Anakuja mchungaji, mnajipanga hapa wale mnaobatizwa, anawanyunyizia maji hapa kwa jina la Baba na la Mwana umebatizwa, na mwingine ananyunyiziwa hapa kwa jina la Baba na la Mwana umebatizwa. Obizaga nzunya. Kuna ubatizo mwingine wa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Unaenda kwenye mto au kwenye kisima, maji yamefika hapa, unabatizwa, unazama ndani ya maji, unaondoka mle kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, unazamishwa, unatoka mle, na mwingine kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, unazamishwa, unatoka. Lakini kuna ubatizo mwingine, kuna ubatizo mwingine. Hey, huu ndio naupendaga. Huu niliuona kwenye Facebook. Wale wenye masimu ya kushagula hivi Facebook, niliuona ubatizo wa kuchapwa fimbo tatu. Hey. Sasa wale mnaobatizwa, unakuja kama ni mwanamke umelishikilia gauni hivi, pastor anachapa chwa kwa jina la Baba na la Mwana, unaoturua haya amina, ayo kutura kwa mpogo. Luboko loka bili chwa amina, luboko loka tatu chwa amina, winga angu omala kubatisha fimbo tatu. Niliona kwenye Facebook, nao ni ubatizo, wanabatizwa angu fimbo ya mwa Musa. Batoko bani. Hii ubatizo mwingine ambao hata mimi niliwahi kuona ni ubatizo wa kuandika barua. Unaandika barua kwa viongozi wa kanisa, unaandika barua kwa viongozi wa kanisa, inaenda ikifika kule wanakaa kikao, wanaijadili, wanasema Peter Kilulu ameandika barua tumbatize, wangapi wanakubali? Wanakupigia kura, wakikubali unasomewa. Jana ulipitishwa na baraza la kanisa, wewe sasa ni mshiriki wetu, umebatizwa kwa njia ya barua. Sasa haya maubatizo yote haya, wakina mama wangu na wababa wangu wa MAGULUKENDA, Yesu anasema tubatizwe. Ni ubatizo gani ni wa kweli? Je, ubatizo wa bendera? Ubatizo wa kuruka moto? Ubatizo wa kunyunyiziwa maji?
Ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, ubatizo wa kuchapwa fimbo tatu, au ubatizo wa kutuma barua? Biblia inayo majibu. Amina. Amina. Biblia inayo majibu. Waefeso 4 fungu la 5. Waefeso 4 fungu la 5.
Waefeso 4 fungu la 5 nasema.
Nasemaje?
Waefeso 4 na lile fungu la 5.
Inasemaje?
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye
Seba umo, kuzunya gumo, lubatisho lumo, Mungu umo, ehe,
ni Baba wa wote.
Kashokela, twende pole pole.
Haya.
Twende pole. Sikiliza, Biblia inajibu. Twende, sikiliza.
Bwana mmoja,
Sebu umo, kuzunya gumo, lubatisho lumo, Mungu umo, ehe,
imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
huyo Seba wobose,
aliye juu ya yote,
ali igulu ya yose, na katika yote, na ndani ya yote.
na katika yote, na ndani ya yote,
Ukubali usikubali, Mungu ni mungapi? Mungu ni mungapi?
Mmoja.
Na ubatizo ni mungapi?
Mmoja.
Sasa alilo ugakolwa kukolwa utokusoma ka Biblia, ukalala oduma kana kuja haja ndogo sababu ya Biblia. Ukalala ukweshemaga olangaga Mungu umo lubatisho lumo. Nene mama hulangaga ya Biblia ubebuluti haile Biblia uholele. Kila mtu na msalaba wake. Ukatume na kulya shamhindi kikilololanga lubatisho lumo. Ulubatisho lumo Biblia ya hayaga itinene amalubatisho mingaya tukulembaga yeyo lolo. Ubatizo ni mmoja, Bwana ni mmoja, kila kitu ni kimoja. Kwa hiyo leo natakiwa nitamke ubatizo wa aina moja kati ya batizo hizi nyingi nilizokuwa nimezitaja. Mambo gani yanatangulia kabla mtu hajabatizwa? Hebu tuyapitie kwa haraka haraka. Matendo 8 fungu la 35 twende mpaka fungu la 38.
Anasema Matendo 8 fungu la 35.
Anasemaje?
Matendo 8 fungu la 35.
Anasema
Filipo akafunua kinywa chake.
Filipo alikuwa anasafiri akafunua kichwa chake.
Naye kwa andiko lililo hilo.
akianza Alianza kwa maandiko yale yale.
Akamhubiri habari njema za Yesu.
Akamhubiri habari njema.
Wakawa wakiendelea njiani.
Pole pole, hiyo nilinda.
Wakifika sawa.
Turudi pale kwa akahubiri habari njema za Yesu. Huyo nilinda.
Nayo kulinda. Haya, anasema Filipo akafunua kinywa chake.
Filipo okundula nomo gwakwe.
Naye akianza kwa andiko lililo hilo.
Nangwe wanja kulomela ni shandiko ni shene.
Akamhubiri habari njema za Yesu.
Unomela ngosha umo nkulushawiza shangwa Yesu.
Wakawa wakienda njiani.
Bobiza bajire pole pole bali balinda mukamondoka gagututwa na ng'ombe matela ng'ombe bali balindamo bali banga babili.
Babili.
Utowashi ke hamo nongosha mwenuyo banja kwilomela bali babili twende.
Wakafika mahali penye maji.
Boshika hanu aho haliho minze.
Haya ni nini? Haya ni nini?
Ubujungosha uyolomela kwa
Akasema, tazama maji haya.
Lolaga minzi gaya.
Ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Keyeje goni hange jaga na zagobatishiwa.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote,
Filipo uhaya, ukiamini, namba moja, ukiamini kwa moyo wako wote
inawezekana.
Inawezekana.
Akajibu akanena,
Akajibu akamwambiaje?
Naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Naamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamrisha lile gari.
Akaamuru lile gari lisimame.
Akaamrisha lile gari Lisimame.
Wakateremka wote.
Wakateremka wote.
Wakateremka wote wawili majini.
Wakateremka wote wawili majini.
Filipo na yule towashi,
Filipo na yule towashi naye
naye akambatiza.
Mungu akubariki.
Amen.
Filipo na towashi walikutana tu kwenye usafiri. Bamanya mbasi gete bebe wengile kalebezo ojile Mwanza. Omanya mo na kelolo mwanja mahoya onsanga gusoma Biblia mo bebe eyo gusoma gukwerelagwa. Kana telela kwa fai ilolo lanja nelelwa awo nanja aho nanja basika hamongo obojo ya onanjiwa bebe baba keyije go nije jaganaza go batishiwa o Filipo hageke to ejego niji jaganaza go batisha aminze gaya ulozunya na moyo umo no kubatisha elingwana bale no umuletela lya ng'ombe apo ni wale kasenge mugageke elingwana lyo haya nazunyaga o Yesu mwana wa Mulungu yozunyiri mwana o tulage ng'ombe ula simamisha abingwana bikanaguka babili bikanaguka babili ukibajire safari edigiki nulugeke bali biwila babili kuke bingela kwingela minze aho asika minza aha ele Filipo Yohana kohaya ndugu towashi, kwa kuwa umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, leo nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Chui aho gasumegeke bosumanza aho binta makono na kulekana. Simuseme amina. Nologendo lochola umfilipo atajiro kwala jiro mbe oshoko kwala jire. Kwa hiyo ukiamini unabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi. Ninyi mliomwamini Yesu, tangu tumeanza mahubiri haya tutawabatiza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Matendo fungu la 38.
2:38 Matendo. Matendo 2 fungu la 38. Anasema, Petro akawaambia, tubuni basi.
Anasemaje? Petro akawaambia, Tubuni basi.
Tubuni basi.
Tubuni, tubuni basi.
Anasema, Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Anasemaje? Tambulagi mkabatishiwe buli mwene mulina lya Yesu Kristo.
Mpate ondoleo la dhambi zenu.
Mupandike kwengejiwa shibisingwe.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ningwe mukupandika kwinhiwa moyo mwela. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale waliobatizwa watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Watawahubiri wengine. Ologeke ubatishiwa okuliwa nguzu no Mulungu olole ngosho okwete nzunya okojondo melo ngoshoko obiza nzunya. Semeni amina.
Amina.
Abingo bakima olomulena bakosi bingwe batena dini olomwo batishiwa nekelagie milimo yene Yesu bakuzunya kuke kulwanguno ishimile singwe sikugaluka. Si mnamsikia yule mama wa familia hapo anafundisha kila siku Ulena muweleo nale nkimone botage loleto chenu mbatu. Yani ule nunu na lelo ngosho ndegete iziroko weka safari na napela kako jonsongana nukasongana notuja mwana nkwaya baba inkwaya ulimwe tuliho tuliho nutongela
Amen.
aliha baba kutuntukala kwe gene wingahe tukatongela ka utongela kubulili utongela niyo biya ikalagalo kumbele kubulili olwakwingela kontola busu kidogo kiyoko kene hengwa nangwa emma oma nololo panga ke leo nakan takan to khetu nkimone utura wetake tontowa
Tondo
tondo tokubona ntondo. Haleluya.
Amen.
Nyinyi nimesoma Biblia kwamba wote watakaobatizwa watapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Ololingoshi ololinkima batishi ya kwa toho echimile chako chawiza chikunkaba nyongoshi oko.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Wewe kama ni mwanaume mke wako hajamwamini, wewe batizwa kesho, tabia yako njema itambadilisha yule mama. Haleluya.
Amina.
Labda ulikuwa unakujaga hamna hata tobotagala hata tunini, Tukikubatiza kesho wande kuiza na tobotagala. Otototo. Onkalangela hona mge obipa. Keso nene natokiro otobotagala otototo. No to furu otokalanga. Oluwena no litepe no mala. Pagoni bisele. Hali yako tena waikubona. Yaani tabia yako utakayokuwa nayo baada ya kubatizwa, sasa umekuwa mwimbaji, sasa umekuwa mtu wa Mungu, tabia yako itawavuta watu wa nyumbani kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu ukitubu na kubatizwa, Bwana atakupatia Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Jambo la mwisho, Mathayo 28 fungu la 18 mpaka 20.
Mathayo 28 fungu la 18 hadi 20.
Inasemaje?
Mathayo 28 fungu la 18 hadi 20.
Hadi 20 Anasemaje?
Anasema, Yesu akaja kwao akasema nao.
Yesu akaja kwa wanafunzi akazungumza nao.
Akawaambia, Nimepewa mamlaka yote.
Akawaambiaje? Nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba, na la Mwana na la Roho
kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu,
na kuwafundisha kuyashika yote,
na kuwafundisha kuyashika yote Niliyowaamuru.
niliyowaamuru. Na tazama mimi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote, hata ukamilifu wa dahari.
Lola gunene, Lola gunene, naligi hamo ningwe siku zote Semeni amina.
Amen.
Mnapokuja hapa kujifunza, ndio sasa mnakamilisha mambo ya kubatizwa. Kila siku hapa tuna mahubiri, kesho tuna mahubiri, Jumamosi tunaanza asubuhi saa 2. Mnapokuja hapa mnajifunza kuyashika yote, mnakomaa. Kwa hiyo nyinyi mnaokuja kusikiliza hapa hamwezi kulingana na wale ambao hawaji kusikiliza hapa. Ndio maana nyinyi mnaokuja hapa tunawabatiza kesho. Bwana asifiwe. Mukukola genena abatizaga aha. Emihayo ni hairi golo neye hayagalelweye bagwemana no hayandu. Hiyo muguzaga kutegeleka mugumanaga mihayo na mugukabanikaga mnabadilika.
kabisa,
Wataalamu wanasema kwa kuona tunabadilika. Bwana asifiwe.
Amena.
Kwa kutazama tunabadilika. Abakima kakima kamoka kale na mienda mingi sana. Kubona keke miende ino nzo ukena yakaiwo buzwalilo nageta keke kila losikolo najire sokoni nako yolinge tenge ke mwana apone jahibeka aha hageke kusudi ama mienda yaza kokufuleka uke ya pie Tanzania abakima bayo poneja pie kwa kutazama tunabadilika. Lile halikima limo lyale lesati la hankundi aha yobonage nashoni kauni lyakotimela ke nkundi koza kotojiwa eha pie Tanzania baraka no kudige. Punga mikono, haleluya.
Amen.
Nani obalomela bakima yalilikisije heyeri banza eryakutimila bakaunike ehapye nabashoni bakushonaga akutimila keke alichanzo linsati yasataka hankundi alikima nashoni gauni kale ukulinda hapili londele anakusiminza yoshoni gauni nalyo yotimela nkundi koza kotojiwa ni gauni pye hahe Tanzania ayo igauni lyanzishiwa nsati pye blenda basala. Kwa kutazama tunabadilika. Kwani nyinyi mnafikiri mchezo? Kwa hiyo tunapojifunza hivi, mnatazama hivi mahubiri, nyinyi mnabadilika. Hamwezi kulingana na wale ambao hawaji hapa. Kubalalika kabale melamaka yabo madugu. Aikimba tukwita kenehelo. Lakini hao mukuzaka mukupandika ya kupandika ya kumgunana. Sio vizuri kubatiza watoto wadogo. Hawajui neno lolote wala mambo mabaya yanayomchukiza Mungu hawajaanza kuyatenda. Kumbe ubatizo ninaozungumzia huu ni wa watu walio na akili timamu. Watoto wadogo Mungu anasema tusiwabatize.
Amina.
Kumbe kuna wengine wanabatiza watoto wadogo. Na mtoto mdogo anabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Nani ana mtoto hapa anipe? Nani aina mwana aha? Agonhaga anine. Taiki moke no nshokeja. Asante. Mpeni amina huyo mama.
Amina.
Na wewe mama tukaa karibu hapa wala usiogope. Huyu mtoto nambariki, atakuwa mkuu wa wilaya. Semeni amina.
Amina.
Nani lini? Nani lini? Anasema hamfahamu jina. Mwenye mtoto anaitwa nani? Sema tu jina. Anaitwa Mariamu. Haya, wewe kaa tu hapa, sikiliza sasa. Sisi hatubatizi watoto wadogo kwa sababu hawajui neno lolote na wala hawajajishirikisha katika matendo mema au matendo mabaya.
kabisa,
Si ni kweli jamani?
Ndio.
Sasa huyu ni Mariamu. Sasa si mnasema mnabatiza watoto wadogo? Mimi naanza sasa, Mariamu, kwa jina la Yesu, mwamini Yesu, tubu dhambi. Mariamu, acha uzinzi, acha uasherati. Utachoma moto. Halafu usipomwamini Yesu utachoma moto. Mariamu, nyosha jina lako, nyosha mkono wako umwamini Yesu. Anaelewa?
Hamna.
Anaelewa?
Hamna.
Kwa hiyo ninasema kweli au si kweli?
Kweli.
Tuhakikishe kwenye Biblia. Mungu akubariki. Huyu nimembariki maisha yake, atamaliza digrii ya kwanza na serikali itamchagua kuwa kiongozi wa serikali wa juu. Amina.
Amina.
Maana tumemfundishia katika mahubiri haya.
Amina.
Siwezi kuacha kumbariki. Wale mtakao kuwepo duniani mtapiga simu Simiyu mambo huyo mtoto alibarikiwa. Haya, Mathayo 19 fungu la 13 mpaka 15. Sikiliza.
Mathayo 19 fungu la 13.
Hey.
Mathayo 19 fungu la 13 anasema, Ndipo akaletewa watoto wadogo
Anasemaje? Yesu wentelwa bana bato
ili aweke mikono yake juu yao
akatule makono gakwe higulya yabo Na kubalombela.
na kuwaombea. Wanafunzi wake wakamkemea.
Abalango bakwe bunduka.
Wanafunzi wake wakamkemea.
Abalango bamwe Yesu bunduka.
Lakini Yesu akasema,
Aliu Yesu bawila,
waacheni watoto wadogo waje kwangu,
balekage abana banegene bize kuli nene, nolo muzago bajija,
wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao
olwangu n'abalengemelo ya benaba Temi wangu igulu bobo.
ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao,
Otola makono hamitwe ya bana, Oja Yesu ubabarikia abana wenga.
akatoka huko.
Semeni amina.
Amina.
Watoto wapelekeni kwa wachungaji wakabarikiwe, wakawekewe mikono juu, na wala watoto hawabatizwi. Ukiona mchungaji au kiongozi wa dini anabatiza watoto, muulize kwenye Biblia imeandikwa wapi. Igabiwe hulanga kang'ondola nne mwibigiki hulanga ka Biblia. Ihaha nasoma giki ukubatisha abana bato biya yalemaga Biblia jimugayo kukaya hange huyo mhubiri anti anahubiri kubatiza watoto wadogo, wewe anatufuatilia sana. Sasa mimi nawafuatilia, nasoma Biblia. Sio vizuri kubatiza watoto wadogo kwa sababu hawajui neno lolote jema au baya linaloendelea katika dunia hii. Kwa hiyo Yesu anashauri watoto waweze kubarikiwa ili neema ya Mungu iwe pamoja nao, wakuwe katika hekima na kimo. Ubatizo wa watoto wadogo ulianzishwa baada ya miaka 1000, karne moja baada ya Yesu kwenda mbinguni. Ubatizo huu ulianzishwa na viongozi wa dini bandia. Sasa kama nawe unabatiza watoto, utafanana na wale walioanza kubatiza kwenye ile karne ya kwanza wakati Yesu amekwisha kwenda mbinguni. Miaka 1000 Yesu amekwenda mbinguni. Sasa ubatizo wa kweli ukoje? Tunasoma mafungu mawili tu. Ubatizo wa kweli ukoje? Ili tujue ubatizo wa kweli, tumuulize Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, uliye kielelezo chetu, uliye mfano wetu, uliye mwokozi wetu, ulibatizwaje? Yohana 3 fungu la kwanza mpaka la 5. Yohana 3 Fungu la kwanza mpaka la 5. Yesu atuambie alibatizwaje. Soma.
Yohana 3 fungu la kwanza hadi la 5 anasema.
Anasemaje?
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
alale munhu umo wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, Talo wa Wayahudi.
Huyo alimjia usiku,
Huyo Yesu buziko,
akamwambia,
ukamwira Yesu, Mwalimu, Mwalimu,
Rabi, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
tumandege kuwe buli nangi iyo winda kuli Mungu, kulwanguno
umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi
duhuya kongije muno kubeji ya mahano iyo kwibejaga be ya mahano ndoho.
uzifanyazo wewe,
Ehe,
isipokuwa Mungu yu pamoja nawe.
Ubitige Mulungu alege hamo nango.
Yesu akajibu, akamwambia, amini amini,
Yesu oshosha ongwila, zunyaga zunyaga Nikodemo, zunyaga zunyaga Nikodemo, nakuwila lelo,
amini amini, nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
umuntu atubatishiwa
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Atalabupandika bupanga budushira,
Hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Uno muntu atabatishiwe atalapandika bupanga budushira.
Nikodemo akamwambia,
Nikodemo hoya seba,
awezaje mtu kuzaliwa awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Umuntu akubyalwa kinihelo kangalo kabili aliyo namala,
Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili azaliwe?
Akwingila hange mu nhumbi ya nina lukangala lo kabili na ubyalwa.
Yesu akajibu, Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Yesu ushosha, Yesu ushosha, ga owila lo kabili hange zunyaga zunyaga Nikodemo nakuwila,
mtu asipozaliwa kwa maji
oyo muntu atubatishiwa bominze na bomoyo ngwela
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Atalingela mubutembo mwa Mulungu. Badogo bane, emihayo yapo yabo byi. Wewe usipokubali kubatizwa kama alivyobatizwa Yesu, Biblia imesema hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Wenda kuna mama kule yuko nyuma, wenda kuna bibi kule nyuma ananiuliza moyo kimoyo moyo, sasa mhubiri, unasemaje kwamba tusipobatizwa hatutaenda mbinguni? Je, nikiamini hapa nikafa leo usiku, je, sitaokolewa? Biblia inasema kama itatokea emergency, kama itatokea dharura kama ya yule jamaa wa msalabani, Mungu atakusamehe dhambi, utaokolewa. Lakini kama uko hai, una nafasi ya kubatizwa, ong'ang'ana ukulekwa. Kimwana kamokemba ong'ang'anila mwa shetani, ong'ang'anila ng'ang'ang'anga, ng'ang'anila mwa shetani, ng'ang'anila ng'ang'ang'anga. Sawa sawa na muno, sawa sawa na munang'undya eng'ombe yachenzagwa yachaga yagoliyagwa kuhalusyoko elitele lyakomagwa eng'undya erumileho kehoi emandege k'ing'ombe manga kutulole emili yakola endele yandya goma korumanijiwe olomo gong'undya yocha haho olo ole makubatishiwa bo makala okuchira lijanisi geuke jogopejiwa utafianija na dunia. Na tafasiri Kiswahili. Punga mkono, haleluya.
Amen.
Umekataa kubatizwa utafianija na Tanzania. Halafu Yesu akija unaacha kuokolewa. Sasa tubatizweje? Si umalizie sasa Marko 1 fungu la 9 na la 10.
Marko 1 fungu la 9 hadi la 10. Anasema, Marko 1 fungu la 9 hadi la 10.
Anasemaje?
Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti
Yesu akatoka Nazareti kule ya Galilaya kule akatoka,
ya Galilaya, akabatizwa na Yohana,
akabatizwa na Yohana katika mto wa Yorodani.
katika Yorodani, Mara alipopanda kutoka majini,
Yesu alipotoka majini
akaona mbingu zinapasuka,
akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake,
na Roho kama hua, akishuka juu yake, na sauti kutoka mbinguni,
na sauti kutoka mbinguni,
wewe ndiwe mwanangu
ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, Nimependezwa naye.
mpendwa wangu, nimependezwa naye.
Yesu alibatizwa katika maji mengi. Hata ukisoma ile Mathayo 3 Fungu la kwanza na kuendelea inaeleza kwamba Yesu alibatizwa katika mto wa Jordani na Yohana Mbatizaji alibatizwa katika mto. Yesu akabatizwa hamongo bakikolo. O Yesu atitelwe minze guntwe. O Yesu atakilanije moto. O Yesu atakomagolilwe atabitile habendela. O Yesu akabatishiwa hamongo kwa Yorodani haminze minge tupukuru pyumili gunwera aho sumegeke eligolo lyohaya nagohaya kiza kanoni gede gede nkunde kikahibega lya mwa Yesu nalizila kalyohaya. Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Mnataka mimi nifundishe ubatizo gani? Niache ubatizo wa Yesu? Zamisha ndani, zamisha ndani, ndani ya maji yale mengi, kuruka moto si ubatizo, kunyunyiziwa maji si ubatizo, bali zamisha ndani, bali zamisha ndani ya maji yale mengi.
Ndani, ndani, yale mengi, ubatizo, ubatizo, ndani, ndani, yale mengi.
Nafikiri sijui kuimba. Bwana asifiwe.
Amina.
Mumeona akina mama wa nyanya nilivyoimba? Acha mchezo. Mimi nafundisha ubatizo wa Yesu. Kama Mungu akubariki mama. Wewe kama ulinyunyiziwa maji ulidanganywa.
Kabisa.
Kama uliruka moto ulidanganywa.
Kwangana.
Wala sio mimi, nilihubiria
Kabisa.
kule Bukoba. Nilikwenda mwaka 1987 kuhubiri pale Karagwe, kwenye wilaya ya Karagwe, pale kwenye uwanja wa mpira wa Kayanga. Tukafundisha juu ya ubatizo. Wanyambo wakakubali kubatizwa. Wiki ya kwanza tukabatiza, hamna shida, semeni amina. Wiki ya pili tukabatiza, hamna shida, semeni amina. Wiki ya tatu alikuwepo mama mmoja alidai alitaka kubatizwa, lakini alikuwa wa dini fulani. Mume wake akasema hutabatizwa. Mama akasema nimejifunza ubatizo wa Biblia, lazima nibatizwe, lazima nibatizwe. Wewe mwanaume ni mume wangu, lakini haki ya kuokolewa iko chini yangu, huwezi kunizuia. Mwanaume akasema tutaona basi, si wewe unasema utabatizwa, tokolola. Na mnajua Wanyambo hawana mchezo. Ile siku ya ubatizo ikafika, ilikuwa asubuhi. Yule mwanaume akakusanya nguo zote, akakusanya nguo zote, akaweka kwenye sanduku, akaweka kwenye sanduku, akatia kufuri, alafu akalibeba sanduku, akalipeleka kwenye ujirani. Akawaambia hili sanduku nitalijia jioni, nina shida nalo, mtu asije kuwaomba wala mke wangu asiwaombe. Unajua pale nyumbani aliondoa shuka zote, hata ile ya kitandani alikuwa ameondoa. Mwanamke alimuacha kama alivyozaliwa, hata ile nguo namba 1 alimnyang'anya. Si mmeielewa? Mama akabaki amekaa kitandani koguba makono. Na wanda uganika nagubatishiwa kinehe ogubaga siganza. Mama akapiga hesabu, jamaa akamwambia mama fulani, so ulisema unaenda kubatizwa na Wasabato, kwa heri, bye. Bye, naenda nione kama utaenda kubatizwa. Mama akabaki kitandani, chumba kimefungwa. Akamuomba Mungu. Alipomuomba Mungu, Mungu akampa akili. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Mwanamke alipofumba macho kuomba, Mungu akampa akili. Akamwambia, we mama, chungulia kwenye dirisha hapo, kuna migomba mizuri hapo, hiyo inatosha kuwa sketi na blouse. Mama yule alipochungulia kwenye nyumba yake, alikuwa na migomba pale nyuma ya nyumba yake, migomba mizuri. Oh, mama akasema ngoja nichukue migomba nijifunike. Akachukua kisu, akaenda akakata migomba pale nyuma, akapita pole pole kwenye ukuta, kaenda akakata migomba, akatengeneza hii au nini blouse. Migomba akayazungusha hivi, akayafunga na kamba ya migomba, kafunga kabisa hivi. Alafu akatafuta migomba mengine mawili, yakafunika titi la kulia, lingine limgomba likafunika titi la kushoto, mengine migomba mawili yakafunika mgongo.
Akayatengenezea hapa shingo, akayavaa hivi. Wakati tunasubiri ubatizo ulikuwa saa 5 na wa ubatizo walitakiwa kufika saa 3. Saa 3 hatukumuona, saa 4 hatukumuona, saa 5 saa ya ubatizo, wale wa ubatizo wamejipanga, wanataka kuanza kubatizwa. Tukaona kichaka kinatembea, kinakuja kichaka, watu wakataka kukimbia, wanafikiria jini, labda jini linakuja. Hamwisamva bantu likiro wu ebekatuli kulola siza tubona gantwe ganshike akuyengelaga. 1987 nilienda kuhubiri Karagwe, wakina mama walipomuangalia wakamfahamu, no mwanambati, no mwanambati, wakamkimbilia, wakaenda wakamfunika, wakampatia magauni na nguo.
Amen.
Hey, yule mama akawaambia tuheshimiane, hizo nguo zangu mziweke hapo, nikimaliza kubatizwa naenda nazo. Yule mama akaenda akajipanga kwenye ubatizo. Saa ikafika akabatizwa. Dada fulani, kwa sababu umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, leo tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Akabatizwa. Tulipomaliza ubatizo akawaambia, twendeni mkanipe mavazi yangu. Wanawake mna heshima, mnapendana. Hebu pongezee nani kwa amina jamani. Hey, wanawake wakamwambia si uende na nguo hizi tumekupa. Akasema hamuna, yale yaliyonisibu nyumbani hamuyajui. Niseme nisiseme?
Sema.
Yule bwana ilipofika saa 6 akaja nyumbani, hakuta mwanamke hayupo. Akasema ojaga boginehe na ngoga landa kimiendimwa abujirani. Akakimbia kwa ujirani, akauliza, je, mama fulani amekuja hapa amechukua nguo? Hamna baba, sanduku si hili hapa. Akaangalia sanduku, nguo zipo zote. Akalibeba akaenda nalo nyumbani, mwanamke hayupo. Akasema sasa hapa sitoki mpaka nione huyu mwanamke atakavyokuja. Leo atakujaje? Nione mwanamume atakayekuwa amempa nguo leo kichwa chake ni halali. Mama alipomaliza kubatizwa akafungwa yale mamigomba yake, na wale wakina mama wa kanisa wakamfunga mamigomba yake, na haya ya mbele wakamfunga na ya mgongoni. Mama akaanza kuelekea nyumbani, kichaka kikaanza kuelekea nyumbani, kichaka kinaelekea nyumbani. Huyu baba amekaa nje anasubiri akuzakine hile alomwe ni sale. Akashutukia kichaka kinakuja, kichaka kinakuja. Akataka kukimbia yule mwanaume leo saka na ngisamva. Alipoangalia vizuri ni yule mke wake amejifunga migomba. Unajua alimkimbilia mke wake, akaenda akambusu, akamwambia kama umesubutu kufanya hivi na mimi unirudishe huyo mchungaji aliyekubatiza akanibatize na mimi.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Tukiwa tunarudi nyumbani, mama huyu tukakutana naye, wanamme wake amemvalisha nguo, yule baba anaomba kubatizwa. Tukarudi tukambatiza ubatizo wa peke yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka niwaambie akina mama, kesho tunawabatiza saa 6, wakina baba tunawabatiza kesho katika jina la Yesu. Mtu yoyote asikuzuie,
Amina.
asikuzuie.
Amen.
Ni haki yako kuokolewa, ni haki yako kumchagua Yesu. Wala kiongozi yoyote asikushawishi kutokubatizwa. Kubatizwa ni haki yako ya msingi na ni maamuzi yako peke yako. Walionielewa nyosha mkono. Haleluya.
Amina.
Fungu la mwisho. Kwaya njoni hapa. Warumi 6 fungu la 3.
6 fungu la 3 Warumi. 6 fungu la 3 Warumi. Anasema,
Anasemaje? Hamfahamu
hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
tuliobatizwa katika Kristo Yesu tumebatizwa katika mauti yake, tulizikwa na Yesu kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya
na sisi Tuenende katika upya wa imani, tuenende katika upya wa uzima.
wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake,
Kwa maana kama tulivyounganika katika kifo chake,
kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
tutaunganika na Yesu siku atakapokuja kwa ufufuo wake.
Mkijua neno hili ya kuwa
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale uliosulubishwa pamoja naye,
utu wetu wa kale uliosulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
ili mwili wa dhambi ugeuke, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Mungu akubariki.
Amen.
Wote wanaobatizwa wanafananishwa kwamba walibatizwa na Yesu. Wote waliobatizwa wanapotoka ndani ya maji mengi wanahesabiwa kwamba watafufuka pamoja na Yesu. Simuseme amina. Kwa hiyo kama wewe umefanya kielelezo cha ubatizo, wewe hata kama utakufa, Yesu atakapokuja mara ya pili atakufufua kwa ubatizo ule wa dhati uliobatizwa mfano wa Yesu Kristo. Napenda niwaombe ndugu zangu, watu wa MAGULUKENDA, mtu yeyote asidanganye juu ya ubatizo wa aina nyingine. Ubatizo wa kweli ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji. Na kesho saa 6 tunaudhihirisha ubatizo huo. Ni wangapi jioni ya leo wanasema pamoja nami, Mwinjilisti Kilulu, Mchungaji Kilulu, tunakushukuru, tumeelewa juu ya ubatizo wa kweli. Kama umeelewa juu ya ubatizo wa kweli, simama tuweze kuomba. Simama tuweze kuomba. Kwaya ilete wimbo, simama tuweze kuomba. Mchungaji Ayubu, ninapokaribia wito, wewe unakuja tu mbele hata bila ya kukuambia. Na ungefanya tuning na wazee wa kanisa, wewe unakuja nao. Asante sana. Wale ambao wanakwenda kubatizwa kesho, tunawashika mkono wa mwisho, maana kesho saa 3 mtakuwa hapa kwa ajili ya kwenda kubatizwa. Kesho saa 3 mtakuwa hapa. Naomba mtembee mje mbele wale mnaokwenda kesho kubatizwa, wakati kwaya yetu inaimba, na wale wengine ambao mmekuja leo na nyinyi mnasema tunaungana na hawa na sisi tunaenda kubatizwa kesho saa 3 tutakuwa hapa. Semeni amina. Semeni amina. Njoo hata huko kwenye nyanya huko, kwaya imba, hata huko kwenye nyanya huko, njoni hapa. Wale tunaokwenda kubatizwa kesho, teremkeni, njoni hapa. Huko kwenye duka, njoo hapa. Huko wapi, njoo hapa. Njoo hapa mbele, tuwashike mikono ya mwisho. Kesho mnabatizwa, hamna atakayewazuia, hamna atakayewazuia kubatizwa. Mungu akubariki mama. Tembea uje mbele. Hata wale mliokuja leo, tembea uje. Hata kama umekuja leo, njoo mbele, tutakubatiza kesho. Na jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima. Kama ulibatizwa kwa ubatizo mwingine, njoo hapa ujiunge katika ubatizo wa kuzama ndani ya maji. Karibu mbele, tutakubatiza kesho kwa ubatizo wa Yesu, ubatizo ambao Biblia inautaja, ubatizo ambao jina lako halitafutwa na mtu, litaandikwa katika kitabu cha uzima. Wewe mama, tunakusubiri hapa. Wewe mama, tunakusubiri hapa. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Tunawaita wapendwa wangu, njoo kwa Yesu. Tunawaita mama, karibu. Mungu akubariki kijana. Mungu akubariki mzee. Mungu akubariki. Ninyi waimbaji wa Kakola, kama kuna rafiki yenu yuko hajaja kubatizwa, nendeni mnaimba huko mkamlete. Nendeni mnaimba huko mkawalete. Wako huko, nenda huko kwaya, nenda mnaimba huko kwaya, mkaimba huko. Hamjanielewa? Nenda mnaimba huko mkawalete watu wabatizwe. Kuna rafiki zenu kule wanahangaika, wanateseka, imba huku mnamuita rafiki kwa Yesu. Mungu akubariki. Mkumbatie rafiki yako, umuite kwa Yesu. Mungu anakupenda mama. Mungu anakupenda baba. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Kama yupo rafiki yako huko, muite. Ehe. Safi kabisa.
Punga mkono, punga mkono waimbaji. Dada yetu amekuja kwa Yesu. Mungu akubariki dada, ulikuwa unahangaika. Mungu akubariki mama. Tembea, tembea uje kwa Yesu. Usimwangalie mtu, usimwogope mtu. Habari ya kumwamini Yesu ni maamuzi yako, ni maamuzi yako. Sisi tunakusihi tu, tunakubembeleza tu, tunakusihi tu kwa upendo wa Yesu. Mungu awabariki waimbaji, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Uanze kurudi waimbaji pole pole hapa mbele, anza kurudi pole pole. Njoo mnaimba, njoo mnaimba, njoo mnaimba. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Shetani anataka kukata umeme, anaelewa hasara na faida. Ni mtoto fulani hapa amegusa mambo yetu. Hapa hapa hivi. Tulijisahau nyaya hizi, muwe mna ende hapo, kuna mtoto alivuta nyaya. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Shetani ametumia mtoto, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Mchungaji Ayubu, panda hapa. Mungu akusaidie, utumie sauti kubwa, waombee maelfu hawa waliojitoa kubatizwa siku ya kesho. Huo wimbo mtaurudia, mrekebishe tu pole pole. Baada ya ombi la mchungaji mtaurudia kwa ajili ya hawa ndugu zetu, mtaurudia huo wimbo. Muwe na amani, muache kwanza mchungaji Ayubu aombe. Akimaliza kuomba, wale mnaokwenda kubatizwa kesho mtapanda kwenye jukwaa hapa, niwashike mikono, halafu na kwaya ikiwa inaimba, mtapanda kwenye jukwaa hapa, na wengine mtaketi wote, kwaya itaimba, nyinyi mtapanda wote kwenye jukwaa hapa. Baada ya ombi la mchungaji, na mimi nitawaombea mkiwa kwenye jukwaa. Bwana asifiwe. Haya.
Niwalike tufumbe macho tuombe. Baba yetu muumbaji mtakatifu wa mbingu na nchi na vitu vyote, leo ni shangwe mbinguni na duniani, maana kuna watoto wako ambao wamekubali kuyaweka maisha yao mikononi mwako, wamekubali kuzaliwa upya, wamekubali kutembea pamoja na wewe, wamekubali kuishi pamoja na wewe. Hata kama kuna magonjwa, leo ni mianzo ya kuleta uponyaji. Yesu, tunaomba utende muujiza katikati ya watu hawa. Hata kama kulikuwa na shida yoyote katika nyumba zao, wewe ni muweza wa mambo yote. Leta amani na furaha katika nyumba zao. Na sasa tunaweka mikononi mwako, watayarishe, watunze, waandae kesho kwa ajili ya tukio pekee ambalo mbingu na nchi zitashangilia kwa sababu wamezaliwa kwa mara ya pili tena. Sasa tunaweka mikononi mwako mkutano huu wote. Bwana, uwalinde na kuwatunza watu wako, waongoze watambue kweli yako, wasimamie waitambue kweli yako. Siku moja wakashangilia na kusema huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, watakapookolewa watu wa dunia hii. Tunaomba na kujiweka mikononi mwako kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Onekaseba wane aya wanisagija yawizano omwigolo tulaebona. Konekaseba wane aya wanisagija yawizano omwigolo tulaebona. Konekaseba wane aya wanisagija yawizano omwigolo tulaebona.
Isageji wa baba. Bang'ang'anila ngwa shetani kuleka shibi mhobocha bang'ang'anila ngwa Yehova. Bang'ang'anila ngwa shetani kuleka shibi mhobocha bang'ang'anila ngwa Yehova. Bang'ang'anila ngwa shetani kuleka shibi mhobocha bang'ang'anila ngwa Yehova. Isageji wa baba.